Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kujifanya kuwa mtu mwingine, Mungu hatakusaidia uwe mtu mwingine. Unaweza kuwa mwenyewe kwa sababu kila mtu tayari ashachukuliwa. Sasa Paulo anaanza kunena katika Wagalatia 1 kifungu cha kwanza, na anaweka bayana kwamba hakujiita mwenyewe kufanya kile alichokuwa akifanya, kwamba hakuwa mtume kwa mapenzi ya wanadamu. Hakuna mwanadamu aliyemweka kwenye nafasi hiyo. Paulo hakujiweka mwenyewe katika nafasi hiyo, kwamba aliitwa na Mungu kufanya kile alichokuwa akifanya. Na hebu niwaambie, unapojua kile unachofanya ni mapenzi ya Mungu, utapata ujasiri na nguvu, na unaweza kuendelea kukifanya na kumaliza kazi aliyokuitia Mungu ufanye. Lakini ikiwa unafanya kitu fulani kwa sababu watu wanataka ukifanye na hata huna uhakika kwamba unafaa kukifanya, basi hata utakifanya vizuri. Tafadhali hakikisha kwamba unaweza kusema, ninaamini na moyo wangu wote kwamba kile ninachofanya ninafanya katika mapenzi ya Mungu. Wangapi miongoni mwenu mnafikiri hilo ni wazo zuri? Angalia, ninajua niliitwa kufanya kazi ninayofanya. Ninajua. Ninafurahia sana kuwa hapa juu leo. Msiwe na wasiwasi juu ya hilo, msiwe na woga wote juu ya hilo, usiwe na wasiwasi juu ya vile mnavyofikiria juu yake, kwa sababu ninajua kwamba Mungu aliniita nifanye kazi hii. Kwa hivyo, ikiwa Mungu ameniita niifanye, yeye ndiye atakayeifanikisha. Hata si juu yangu leo kufanikisha kazi hii, ni juu ya Mungu kabisa. Kile ambacho sina budi kufanya ni kujisalimisha kwa Mungu na kumwacha afanye kile anachotaka kufanya. Sawa sawa, shetani ni mkereketwa wa sheria. Wakati wote anajaribu kutuweka chini ya sheria. Sasa tunazungumzia sheria katika Agano la Kale, na leo tunaishi katika enzi ya neema, na kwa hiyo wakati wote tunasema hatuko chini ya sheria tena, tuko chini ya neema. Lakini hiyo haimaanishi kwamba sasa tunaweza kuzipuuza sheria zote za maadili ya Agano la Kale. Inamaanisha kwamba tumewekwa huru kutokana na sheria ya kimatambiko, lakini kwa kweli Mungu ametupa neema ya kufuata sheria ya maadili. Sasa hatujaribu tena kutenda kitu ambacho kimeandikwa kwenye karatasi. Sasa imeandikwa katika mioyo yetu, na tuna shauku ndani yetu ya kufanya kile kilicho sawa. Wangapi miongoni mwenu mnatambua kwamba unapompokea Kristo, unapokea fungu jipya la matamanio? Na mambo uliyokuwa ukiyafanya na yaliyokuwa makosa hayakukusumbua kamwe. Sasa huwezi kuyafanya kwa urahisi pasipo kuhisi kutatizika juu yake. Amen. Wangapi miongoni mwenu hamkutambua jinsi mlivyokuwa vibaya hadi pale mlipookoka? Hiyo ni kweli. Tunafikiria, sina shida yote mimi. Ninafanya yale yanayofanywa na kila mtu. Kisha ghafla unampokea Kristo na unaangalia nyuma na huwezi. Yaani siwezi kuamini baadhi ya zile sinema nilizokuwa nikiangalia au baadhi ya mambo niliyokuwa nikiyafanya. Ni kama, na hata sikujua mambo hayo yalikuwa makosa. Lakini Mungu anapoingia maishani mwetu, haingii tu kutufurahisha wakati wote, pia huingia kutuhukumu juu ya dhambi tunapofanya mambo yasiyo sahihi. Na neema ile tunayoishi chini yake hutupa ujasiri wa kufanya yale yaliyo sahihi badala ya kuendelea kufanya mambo yaliyo makosa. Sehemu moja ambayo Paulo alizungumzia ambayo sikusema mengi juu yake jana usiku, lakini ambayo ni muhimu sana ni Wagalatia 1:6-9. Anasema, nashangaa kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Kulikuwa na Wayahudi na mataifa. Petro aliitwa kwa ajili ya Wayahudi, Paulo aliitwa kwa ajili ya mataifa, ingawa mwenyewe alikuwa Myahudi. Aliitwa ili afundishe mataifa. Mataifa walikuwa wakiabudu sanamu. Walichonga sanamu za miti na mawe na wakazisujudia na wakaziabudu. Hawakujua habari za Mungu, hawakujaribu kumtumikia Mungu, hawakujali chochote juu ya Mungu. Na wale Wayahudi wakereketwa wa sheria walihisi kana kwamba walikuwa bora kuliko wao. Kwa hivyo kukawa na mgawanyiko kati yao na mataifa, waliwachukia sana. Basi Mungu kwa neema yake na rehema zake aliamua kuwajumuisha mataifa, na yale waliotakiwa kufanya ni kuamini ili waokolewe. Hilo liliwaudhi sana Wayahudi, na kwa hiyo walijaribu kuwarejesha wawe chini ya sheria. Walijaribu kutafuta mambo madogo ya kuwanyima uhuru wao.
Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Lakini shetani ni mkereketo wa sheria, na wakati wote atajitahidi kukuondolea uhuru wako. Yeye ni mshtaki wa ndugu, na kila siku atatafuta kitu cha kukushtaki kwacho. Unahitaji kujua wakati ibilisi anakudanganya, na unahitaji kuweza kusimama kidete na kumpinga na umwambie wewe ni muongo. Hivi ndivyo neno linavyosema na sikuamini. Amen. Kwa hiyo Paulo alisema, angalia, hii injili ninayowahubiria ndiyo injili pekee iliyo sahihi, injili hii ya neema, kuokolewa kwa neema, kuishi kwa imani. Na katika kifungu cha 8 anasema, hata nikija na kuwahubiria ninyi injili yoyote, msinisikilize, kwa sababu hiyo ndiyo injili pekee iliyo ya kweli. Na nikirudi na injili nyingine au malaika akija na injili nyingine, msiamini, kwa sababu hii ndiyo injili ya pekee iliyo ya kweli. Hebu niseme hivi kwa njia rahisi, unahitaji kuamua ni kipi utakiamini. Unahitaji kuhakikisha kwamba unaweza kukipa uzito kwa neno la Mungu. Na mafundisho ya ajabu ajabu yajapo kupitia kanisa mara moja moja, unahitaji kuwa na msingi imara katika neno la Mungu, ndipo usidanganywe na mambo hayo, kwa sababu nimeyaona kwa zaidi ya miaka 42. Nimeona mambo mbalimbali yakitimia, mavuguvugu mbalimbali, na baadhi ya mavuguvugu hayo yana mambo mazuri. Hatupendi kuwa na msimamo mkali, lakini huhitaji kuwa mtu wa kuangazia lengo moja. Kijue kile unachoamini na usimame kidete kwenye kile unachoamini, kwa sababu acha nikwambie, udanganyifu katika siku za mwisho utakuwa wa hali ya juu sana. Biblia inasema kama asingefupisha siku hizo kwa ajili ya wateule, hakuna mtu angaliweza kustahimili udanganyifu utakaokuja duniani. Karibu. Unajua kila dini ya uongo ina takriban 90% ya ukweli na makosa machache tu. Ndiyo maana baadhi yetu wanaonekana wanaamini mambo yale yale tunayokubali, isipokuwa yani wanaamini Yesu alikuwa nabii lakini si mwana wa Mungu. Sawa sawa. Hiyo si kweli. Chachu kidogo huharibu donge zima. Huwezi kusema tu ni kweli. Mara nyingi ni kweli. Lazima tujue kile kilicho cha kweli na kufuata kile kilicho cha kweli, na tusimezwe na mambo ambayo si ya kweli. Kwa hiyo Paulo alikuwa amekasirishwa na Wagalatia kwa sababu alikuwa amewafundisha ukweli. Walikuwa wamempokea Kristo, maisha yao yalikuwa yanabadilika. Sasa Wayahudi kama Biblia inavyowaita, ambao walikuwa Wayahudi walio wakereketwa wa sheria, walijipenyeza. Wangapi miongoni mwenu mnajua shetani anapenda kujipenyeza? Na hujipenyeza. Na Biblia inasema walijipenyeza miongoni mwao, na walikuwa wanajaribu kusema ndiyo, Yesu ni mzuri. Unajua, sisi pia tulimpokea Yesu, na wengi wao walikuwa wamempokea, lakini bado walikuwa wakiamini kwamba hata ingawa walimpokea Yesu, walihitaji kutahiriwa au bado walihitaji kufuata hizi njia fulani na matambiko. Wakereketwa hawa wa sheria wamejipenyeza na sasa wanarudia kuamini mambo yasiyokuwa ya kweli. Wagalatia 5:1 inasema, katika uhuru huo Kristo alituweka huru, kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Je, niwaambie kitu? Kuwa Mkristo mwenye nguvu ni kazi ya kudumu. Si kazi ya Jumapili pekee, ni kazi ya kudumu. Na ikiwa unafikiria safari moja kwenda kanisani kwa dakika 45 au saa moja Jumapili asubuhi ni kwenda kumfukuza mbali ibilisi, basi unasubiriwa na kitu kingine. Amen. Kwa hiyo akasema, ninashangaa sana kwamba mnarudia upuzi huo. Jambo lingine hapa ambalo ni muhimu ni kifungu cha 10, ambapo anasema, au nataka kuwapendeza wanadamu. Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Huwezi kuwa mtu wa kuwapendeza watu, mtu wa kumpendeza mtu, na wakati wote kumpendeza Mungu. Ikiwa utamtumikia Kristo kabisa, ninaweza kutoa tangazo sasa hivi, utawapoteza baadhi ya marafiki zako. Hebu niongee na watu walio upande huu pia. Kama utamtumikia Mungu kikamilifu, na ni matumaini yangu kuwavusha watu kwenye mstari leo, ambapo unajua hutakuwa tu mtu wa kuokoka au mtu wa kuokoka Jumapili asubuhi, lakini ninamaanisha unasema, sawa Mungu, niko tayari. Sitaki kuwa mtu anayejifanya.
Ninataka mapenzi yako katika maisha yangu. Unajua, nilimwambia Mungu, ikiwa ni lazima basi nifunge madhabahuni na ufanye chochote unachotaka kufanya kwangu, lakini usiniache niwe mnafiki. Sipendi kuwa mnafiki na kuhubiri kitu kimoja na kuishi vingine kabisa. Naona wakati umefika wa watu wengine, si hapa tu, lakini watu ambao hutazama vipindi hivi kwenye TV na kila mahali duniani katika lugha zaidi ya 100. Wakati umefika wa sisi kujitoa kikamilifu kwenye uhusiano wetu na Mungu na kuacha kuweka mguu mmoja duniani na mwingine katika ufalme. Amen. Kwa nini ufanye jambo baya kwa sababu ya kile mtu mwingine atafikiria juu yako? Acha wafikirie vile wanataka kufikiria. Angalau kama wanakufikiria wewe, basi wamfikirie mtu mwingine. Kwa hiyo anasema wazi kwamba hajali yale watu wanafikiria. Anataka kufanya kile Mungu anataka. Amen. Sasa anaongea sana hapa kuhusu kazi za mwili. Na ninataka kuwasomea hadithi moja fupi katika Biblia ambayo ni mfano mzuri wa matendo ya mwili. Nilikuwa katika matendo mengi sana ya mwili, na matendo ya mwili ni kazi yetu, juhudi zetu na nguvu zetu za kujaribu kufanya kile Mungu pekee anaweza kufanya. Matendo ya mwili ni sawa na kusumbuka. Si nyote mnatamani mngekuwa na moja ya hizi katika nyumba zenu? Si ingekuwa vizuri? Basi nilikuwa na bango si kubwa kama hili, lakini nilikuwa kwenye karatasi juu ya friji yangu, matendo ya mwili ni sawa na kusumbuka. Kwa sababu nilikuwa nasumbuka tu wakati wote, lakini nilikuwa ndani ya matendo ya mwili wakati wote. Nilikuwa najaribu kubadilisha watoto wangu, nilikuwa nikijaribu kubadilisha Dave, nikijaribu kujibadilisha mwenyewe, nikijaribu kubadilisha majirani zangu, kujaribu, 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 wakati wote kujaribu. Lakini sikuwa ninaamini ipasavyo. Hata hivyo, kuna hadithi nzuri katika Mwanzo 16 kuhusu Sarai na Abrahamu. Pengine mnaijua hiyo hadithi na pengine hamwijui, lakini inafaa muisikie tena. Mungu alikuwa amemwahidi Sarai na Abrahamu kwamba wangepata mtoto wao mwenyewe, lakini hata hivyo kulikuwa na tatizo. Abrahamu alikuwa na miaka 100 na yeye alikuwa na miaka 90. Na kusema waziwazi, alikuwa tayari amepitia kipindi cha mabadiliko ya maisha, na mambo yalikuwa hayaendi vizuri vile kwa Abrahamu. Sasa nimesema hivyo kwa heshima niwezavyo. Na Mungu aliwaahidi kwamba watapata mtoto, lakini ingegharimu muujiza. Je, Mungu amekuahidi kitu ambacho kitagharimu muujiza? Sawa. Hata mimi pia. Na kwa hiyo walisubiri kwa miaka 10 huku wakiamini kwamba watapata mtoto wao. Miaka 10 na bado hajapata mtoto. Wangapi miongoni mwenu mmekuwa mkisubiri kwa angalau miaka 10 au zaidi kupata ushindi wenu? Amen. Si mnatamani Mungu angewaambia ni lini? Oh, lakini hapana, hatawaambia ni lini. Atakufanya usubiri alimradi unaweza kusubiri. Lakini tumshukuru Mungu, hawezi kama kutupagaza mzigo tusiweza kubeba. Huenda asitimize mapema, lakini yeye hachelewi kamwe. Mwanzo 16:1-6. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, kwa kuwa Bwana amenifunga tumbo nisizae, sasa mwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kutoka kwake. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sasa wanaume, naona kuna mara nyingi ambazo unahitaji kumsikiliza mkeo, lakini hii ni moja ya zile mara ambapo Abrahamu angesema, mke wangu, wewe ni mwenda wazimu. Unaweza kudhani kwamba mwanamke yeyote angefikiria vizuri zaidi kuliko kumpa mume mke mwingine na kudhani kwamba hilo litafaulu. Sasa pasipo kupendelea, kulikuwa na zaidi ya haya ambayo yalikuwa yanaendelea katika utamaduni huo, na si kwamba haijawahi kusikika kwa mwanamke aliyekuwa tasa kujaribu kupata mtoto kupitia mmoja wa wajakazi wake, lakini bado lilikuwa wazo la kipumbavu kwa sababu halifanikiwi. Kwa hiyo baada ya Abrahamu kukaa miaka 10 katika nchi ya Kanani, Sarai mkewe Abrahamu alimtwaa Hajiri Mmisri mjakazi wake, akampa Abrahamu mumewe kama mke. Akamwingilia Hajiri. Tunajua maana ya jambo hilo. Akamwingilia Hajiri. Lazima ilikuwa jambo la kuchekesha kumtazama akiingia katika hema la Hajiri.
Naye akapata mimba. Sasa hapa tatizo ndiyo hili. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bi mkubwa alikuwa duni machoni pake. Sasa mwanamke ambaye alikuwa mtumishi mwenye mtazamo mzuri, mwenye mtazamo wa utiifu, sasa alijiona yuko juu na ni kama alisema yani, nina mimba na wewe huna. Kwa hiyo unajua nini? Abrahamu atanipenda zaidi. Hakusema hivyo, lakini hilo lililokuwa lengo lake. Kwa hiyo Sarai alifanya nini? Oh Mungu wangu, kwa kiasi kikubwa hivyo ndivyo tulivyo. Sawa, kwa hiyo sasa hafurahii matokeo ya mpango wake wa kimwili. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Jamani, sasa nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama, mjakazi wako yu mikononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Kwa hiyo wakapata mpango wa kipumbavu ambao usingefaulu, ulikuwa matendo ya mwili. Kwa hiyo kiasili watafanyika nini? Watasumbuka. Nilisoma kitu cha ajabu siku chache zilizopita katika kimoja cha vitabu vya Watchman Nee nilipokuwa nikikisoma tena, na hivi ndivyo alivyosema. Ninataka muelewe hili. Mwanadamu sharti awajibikie matendo yake yote. Lazima tuwajibikie matendo yetu na tuache kuwalaumu watu wengine kwa matatizo yetu. Ndiyo, hamna hakika kama mnapenda hivyo. Na ninajua, ninaweza kujua kwa sauti inayotoka, naweza kujua kama mnakubaliana nami au hamkubaliani nami. Nimesema lazima tuache kuwalaumu watu wengine kwa matatizo yetu. Kwa hiyo jambo muhimu lilikuwa walipata mtoto na kwamba unajua, kwa hiyo ilikuwa shida ya miaka mingine 10. Na kisha hatimaye wakaweza kupata yule mtoto waliahidiwa na Mungu. Kwa hiyo matendo ya mwili wakati wote hayatendi lolote, lakini ni sawa na kusumbuka. Sasa Mungu alipomwita Paulo, Biblia inasema kwamba hakujadiliana na mwili na damu, bali alipotea huko Arabia kwa miaka 3. Huyu alikuwa mtu mwerevu. Huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akilitesa kanisa na kwa furaha kujaribu kuwakamata Wakristo na kuwatia jela na kuhakikisha wanapigwa mawe hadi wafe na aina nyingi za uovu. Aliuchukia Ukristo. Alikuwa ni Mfarisayo, Myahudi aliyejaa ari. Kitu ni kwamba hata ingawa linaonekana kuwa jambo baya, moyo wake ulikuwa sahihi. Alimpenda Mungu kweli, na kusema kweli alidhani anafanya jambo lililokuwa sawa. Kwa hiyo anasema Mungu alimpa neema kwa sababu hakuwa na maarifa. Hebu niwaambie kitu, unapokuwa unafanya kitu kisichokuwa kizuri na kwa kweli hujui kama ni kibaya, utapokea neema zaidi kushinda mtu anayejua anafanya kitu kibaya na kisha anaendelea kukifanya tu. Ndiposa, hebu sikilizeni kile nitakachosema. Kila wakati unapoenda kanisani, kila wakati unaposikia neno la Mungu, inakuwa hatari kiasi kwako ikiwa utakosa kulitii kwa makusudi, kwa sababu unasikia ukweli mwingi leo. Kwa hiyo sasa huwezi kwenda na kusema, oh, sikujua. Oh. Kama wale Waisraeli 23,000 walibidi wafe katika siku moja, na hatimaye wakasema tumetenda dhambi. Ni kama inatubidi kuingia katika shida kiasi gani ndipo tuseme la haula, ningekuwa nimefanya jambo hili katika njia ya Mungu. Wagalatia sura ya 2 inasema, kisha baada ya miaka 14 nilipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba na nikamchukua Tito pamoja nami. Kwa hiyo hapa Paulo anakutana na Mungu, mkutano huu wa ajabu na Mungu kwenye barabara ya kwenda Dameski.
Yesu anamwambia, mbona unainuka juu yangu? Mbona unanipiga vita? Na Paulo alikuwa mtu mwerevu. Unataka nifanye nini Bwana? Unaona, hayo ndiyo Mungu anataka kusikia kutoka kwako anapokabiliana nawe juu ya kitu fulani. Mungu, nasikitika ikiwa sifanyi kama unavyotaka. Je, unataka nifanye nini? Alimradi uko tayari kubadilika, Mungu atafanya kazi pamoja nawe. Je, mmenisikia? Alimradi uko tayari kubadilika, Mungu atafanya kazi pamoja nawe. Haijalishi unafanya makosa mangapi, haijalishi unashindwa mara ngapi, haijalishi umetumbukia kwenye shimo mara ngapi. Ikiwa moyo wako unataka kumpendeza Mungu, Mungu hatachoka nawe ikiwa hutochoka naye. Kwa hiyo baada ya miaka 3 alienda na kujiwasilisha kwa Petero kwa siku 15. Kisha akapotea tena kwa miaka 14. Sasa haikumaanisha alikuwa hafanyi chochote, lakini Biblia haituambii mengi juu ya kile alichokuwa akifanya. Kwa hiyo ni dhahiri hakuhitaji kuthibitishwa na mwanadamu. Ukweli ni kwamba hakutaka kuathiriwa na maoni ya watu wengine juu ya kile alichopaswa kufanya. Kwa hiyo alijitenga peke yake na Mungu ili apate kujua wazi na kupata msingi imara katika maisha yake wa kile Mungu alimtaka kufanya. Na nakumbuka Mungu aliponiita mara ya kwanza kufanya kazi niliyokuwa nikifanya, nilijaribu kila kitu kiwezekanavyo ili niwe karibu na watu waliokuwa wanahubiri na walikuwa na huduma kubwa. Nilikuwa na maono makubwa, na kwa hiyo nilipanga kukutana na watu na mikutano iliishia kuahirishwa. Nilitaka mtu aniambie cha kufanya. Nilitaka mtu aniambie jinsi ya kufanya kile nilichokuwa nikifanya. Na ilifanyika mara nyingi sana hadi hatimaye nikafaulu. Mungu aliniambia, sitaki upate cha kufanya kutoka kwao, ninataka ukipate kutoka kwangu. Mungu hataki wewe uende na kuwa nakala ya mtu mwingine, anataka uwe wewe mwenyewe, mtu asilia. Amen. Na kwa hiyo mimi si kama watu wengine wowote, na yani nina marafiki wengi katika huduma, lakini kusema kweli sitaki kujiingiza katika masuala ya watu kiasi kwamba nipoteze mwelekeo wa kile Mungu ananiita nifanye kwa kuanza kuhisi kana kwamba mpaka nipate ithibati yao kwa kila kitu ninachofanya. Na kwa hiyo Paulo alisema sihitaji ithibati yao. Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu unapokuwa umesikia kutoka kwa Mungu kweli na unajua kwamba Mungu amenena nawe na akakwambia kitu fulani na kukuita ufanye kazi fulani, huhitaji mtu yeyote akwambie kwamba unavyofanya ni sawa. Amen. Sasa sisemi kwamba tusiwasikilize watu. Biblia inasema kwamba kuna hekima katika washauri wengi. Mimi ningekuwa mwangalifu iwapo utakuwa na kitu ambacho unaona unapaswa kukifanya na kisha waumini 25 wenye nguvu na unaowaheshimu wakwambie unafuata njia isiyofaa. Huenda ukataka kwenda mahali kwa miaka 14 mingine na uombe zaidi. Lakini bado na wangapi miongoni mwenu mnajua kwamba mkiwacha watu wayaongoze maisha yenu hutafika pale Mungu anataka ufike? Wangapi miongoni mwenu mnajua hivyo? Huwezi kufanya hivyo. Na kwa hiyo lazima uwe tayari kuwapoteza baadhi ya marafiki zako au baadhi ya watu hao katika maisha yako, na lazima uwe sawa na hilo, kwa sababu unapofikia wakati wa kufanya maamuzi, kile unachohitaji ni Mungu, si mtu mwingine. Jamani, jamani, jamani. Ninaweza kuambia kwamba kila wakati unapofanya uamuzi sahihi kwa ajili ya Mungu, Ibilisi ataenda kutafuta mtu ambaye hapendi. Paulo alisema, nilipoenda na kukutana nao, nilienda kwa sababu ya ufunuo. Kifungu cha pili cha Wagalatia 2. Nami nilikwenda kwa kuwa nilifunuliwa, nikawaelezea injili ile niihubirio katika mataifa, lakini kwa faragha kwa hao viongozi waliosifika, isiwe labda ninapiga mbio bure au nilipiga mbio bure. Kifungu cha 5 nakipenda. Lakini wale viongozi waliosifika kuwa wanacheo walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu. Mungu hapokei uso wa mwanadamu. Nasema hao waliosifika hawakuniongezea kitu. Kwa maneno mengine, Paulo alikuwa anasema nini hapa? Sivutiwi na cheo chako. Sivutiwi na cheo chako. Je, niwaambie kitu? Kwa kuwa wewe ni mjanja na unafuata upepo kama bendera na unafaulu kupata watu 10 muhimu zaidi katika kanisa lako. Unajua, kundi la ndani.
Niwaambie kitu, hilo haliongezi thamani yoyote kwako. Thamani tuliyo nayo pekee ni sisi ni nani katika Kristo. Unajua, wakati mwingine Mungu atatuongoza kwenda mahali au kupitia mahali tusipopafurahia katika maisha yetu, lakini kwa kweli ni vizuri. Mnajua kwa nini ni kizuri? Kwa sababu baadhi ya nyakati zetu nzuri za ukuaji wa kiroho na ukomavu unatokana na sehemu hizi. Wakati wote napenda kusema kwamba tunapoumia na kisha tuendelee kufanya kile kilicho sahihi, tunakuwa. Wakati hatuumii, basi tunafurahia ukuaji ambao tayari tunao.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.